Napokuwa na lavike hapa, nataka nipende na mama. Nataka na mama, nataka na mama, na yo kateka mama. Ili bosi kata na mama, yete na mama la ye kana kaya na yo kaya aja kata na mama. Yo lo papa. So na mama. Ye la la ka ya ma.
Masai na wewe ni mwoga kumbe.
Hapana, nastua najua taifa sasa iko kwenye muhemuhe. Kwa hiyo nataka inakuwa serious.
Sai, mimi nimepata habari zako kwamba una dawa ya kuyafanya maumbile mafupi kurefuka. Kwa hiyo na wewe nimekuja kuchukua hiyo dawa.
Wewe ikitaka dawa, dawa yoyote inataka hapa Tanzania na dunia kote, dunia kote inataka dawa. Wewe kuona sisi. Sisi inakupa dawa kama mama yeyo inataka falani, kama nyumbani nafanya shida yoyote, kama unataka nini, sisi dawa yote kulipa. Napata dawa kila kitu nakupa. Kwa hiyo wewe nataka dawa ya kurefusha, si ndio? Dawa ya kurefusha hiyo ipo. Na pia mimi natibia watu wengi sana.
Ni shilingi ngapi?
Hiyo dawa 50,000 inapesa.
Acha tamaa Masai bwana. Wewe unakuwa kama unamsaidia Masai.
Mbona bei kidogo na wewe unalalamika? Bei kidogo kabisa. Wenzako nauziaka hadi 200,000. Kwa sababu dawa gani? Kwa sababu ile dawa iko vizuri. Ile dawa nimewauzia msikiti, nimewauzia msikiti wengi. Msikiti wanakuja wanasema anafaa kasu, anafaa ile msikiti nyeupe. Ananiambia safi, mama yeyo sasa inanipa fresh. Sasa wewe unasema nini? Nakupa kitu yenyewe, nakupa kitu yenyewe. Dawa yenyewe hiyo nimechimba kule ila hiyo.
Songee mengi.
Haya ndio mambo. Tunaenda kulevuza. Tulia sasa, tulia nikupe masali tu. Wewe unachukua dawa unaenda kutumiaje? Unajua unaenda kutumiaje? Hii dawa sawa. Nenda. Chemsha maji kidogo. Sawa. Ukishachemsha maji kidogo, unatia kidogo kifuniko kimoja asubuhi na usiku. Siku 3 itakuwa tayari imelefuka.
Au sio?
Imelefuka kabisa, imelefuka kila kitu. Kama yoyo hapo shughulikia, shughulikia tu, wewe shughulikia.
Inarefuka.
Inalefuka nakwambia, inakuwa kubwa hatari. Inalefuka. Inalefuka.
Sasa nini hiki? Sasa au Masai hatukuelewana pale. Sasa mimi unampeleka wapi mdude huyu? Mimi mwenyewe sina. Joni! Joni! Njoo.
Chuma hicho. Bohoro FC.
Mimi nimeomba ya kurefusha urefu. Urefu niwe mrefu kama wewe. Haya nipeje hii dawa ya kurefusha hii.
Ndugu yangu. Masai ni yule yule, sema wewe uelewa wako. Mimi nilikwambia vipi? Yule Masai anatibu kama una kibamia. Kama uko na kibamia kama mimi mwanzoni, sio mimi mwanzoni nilikuwa nako kama pipi, kama kijiti. Lakini sasa hivi najisifia. Gula mtoto kuanzia miaka 8 mpaka 7 aliko chini ya suruali. Sasa
Mambo gani ya papasa uchito ananuka matako kustabu?
ndugu yangu hapo umejichanganya. Ila sio mbaya.
Wewe usiendelee kunikera mimi. Haya yalikuwa sio matakwa yangu.
Japo cha msingi tutafute Masai kama hutaki hiyo issue akupe dawa ya kupunguza basi. Hivyo.
Nisikilize tena kwa makini. Mimi sio kinu, umeelewa eh? Yaani hili sio kopo hata kidogo. Umeenda kulijaza huko limekuwa lichedede likubwa. Kama uondoka nyumbani kwangu, sitaki, siwezi kuvumilia mimi.
Siwezi kuvumilia. Zamani ilikuwa tu ya kawaida, kwa nini unakuwa hivyo? Ondoka, ondoka. Ondoka nyumbani kwangu, toka.
Toka hapa. Sasa naenda wapi mchana huu?
Hivi wewe si ulikuwa tu upo kawaida? Ilikuwa tu ni ya kawaida na nilikuwa naridhika, ninaipenda mpaka ukawa mpenzi wangu. Imekuwaje ukaenda kuliweka hiyo libombo klati?
Sikiliza bwana. Mimi unajua sijui nimemfuata Masai bwana. Nimemwambia naomba dawa ya kurefusha, niwe mrefu kama wewe. Sasa sijui kwa nini sijui amenipa hii dawa nashangaa narefuka chini.
Unajua wewe hauna akili. Unataka urefuke uwe kama mimi. Mimi nimekupenda ukiwa mfupi hivyo hivyo. Aya, angalia matokeo yako yao sasa. Sasa huo mshedere wewe kudanganya unataka kuwa mrefu, unataka kuwa mkubwa, huyo wewe ndo atauweza. Mimi siwezi.
Hebu tuzungumzie.
Wewe, hebu sogea huko.
Hapa mchana kweupe hapa mama unanizalilisha.
Tena uishie huko huko. Usisogeze mguu wako kwenye nyumba yangu. Nimekwambia siwezi kushiriki na wewe tena kwa sababu siliwezi hilo limshedede. Nenda katafute mwanamke mwingine ambaye anaweza kuhimili huo mshindo. Mimi siwezi. Unataka kunitoa kizazi mwana wa mwenzio kwa sababu gani? Bado binti mdogo mimi. Sio kinu hiki ndugu yangu. Ondoka!
Mimi mama mtu.
Mungu wangu, mama yangu nitaua mimi, nitaleta kesi jamani. Tena uishie huko huko, usikanyage tena hapa, mjinga mkubwa wewe. Eti no, nimeenda kutafuta urefu. Umeenda kuliweka liwe kubwa ili unikomoe. Nyoo, umenikosa. Mjinga wewe.
Yaani ndugu yangu hapa sielewi, yani hatima yangu itaishia wapi? Ah, yani yule Masai yule. Yaani sijui tukuelewana lugha, yaani sijui ni nini tu. Ndio nakwambia nataka ya kurefusha. Mimi najua kila Masai kila dawa wanayo. Unanipa sasa nirefushe kitu ambacho mimi hata sikuwa nakihitaji. Kinanipa mateso. Yaani shemeji yako hapa anitaki, hataki hata kusikia jina langu. Nilitaka kumpasua nyonga. Ah, ndugu yangu sijui nafanyaje sasa ndugu yangu. Ah.
Kaka, pole sana. Lakini kaka, mimi nahisi hiyo ni mihemuko yako. Maana mimi toka awali nilikwambia kabisa hiyo dawa ipo kwa ajili ya kunenepesha vipipi. Kama nilivyokuwa mimi mwanzoni kwa kipipi. Wanawake nilikuwa tunaona wananiambia wanakishika kama fegi. Lakini kona hapa ngoja nitafute mwafaka wa matumizi ya baadaye nipate nguvu nijikwamue na mimi langu niwe gula mtoto kishindo. Na kweli nikamtafuta yule Masai akanipa dawa. Mimi kanisaidia na kweli uliona imesimama. Labda ukuelewa vizuri. Sasa ndio kikiele chako cha kutoa hapa kukupeleka mpaka kule.
Sasa tunafanyaje? Usianze kunipigia kelele, tunafanyaje sasa? Eh?
Mimi naoni moja. Kumtafuta yule Masai aliyokutengeneza hivyo. Kama ana dawa ana mbolea kunenepesha mmea, hawezi kosa antidote ya kunyong'onyesha mmea. Mwanangu ni hapa. Ameweza kukupa dawa kunenepesha, hawezi kukosa dawa ya kukondesha hilo dude lako.
Ah, hapo kweli. Hapo kweli. Kama ameweza kunenepesha na kudogosha anaweza. Bwana.
Swadab.
Sasa tunampata wapi?
Lakini unajua huo ni mtaji huo. Hicho ndio kidude cha kukomesha mishangazi, cha kuwakomesha mishangazi mpaka wanaomba mma, maka maji wanaita mma. Mtaji huo ndugu yangu.
Babake Fatuma Selemani Mwajuma Abdalla cha usiku wewe. Mapiko chente. Haujui. Toka huko. Hebu twende huko.
Shoga zangu sasa niwape umbea. Umbea tena umbea ule hasa umenishika hapa, nimeshindwa mwenyewe kuvumilia. Asikwambie mtu yule bwana yangu yule yule mnayemwona yule, si kifua tu baba, si kwamba naenda jimbule we Hadi chumbani vile vile.
Mtoto wa Kisukuma.
Mambo hayo.
Asikwambie mtu, asikwambie mtu. Yule bwana yule anajua kunikuna haswa, na sio kunikuna tu, kitu ile kitu, asikwambie mtu.
Wewe. Kitu leo inapenda.
We, si cha mtoto, sijui unanielewa, si cha mtoto. Kitu nasikilizia hapa hapa. Em tuacheze kwa umbea wangu udugu. Hivi unamjua yule shemeji yetu yule?
Ndiyo shoga yangu, kile kifupi fupi.
Jamani we dada na wewe, kwa ufupi ule na ulivyo hivyo, kwani mabwana ameisha. Kilivyo kifupi vile. Sasa hapo kuna nini? Si kama si kidole changu.
Shoga yangu koma na uishie hapo hapo. Stop dada, kadi hizi tatu. Muone vile vile na ufupi wake. Wanasemaga leli nyembamba inabeba treni eh? Sasa muangalie vile vile alivyo shoga yangu. Ule ufupi ana bonge moja la mshede. Hivi ninavyokuambia shoga yangu, juzi tu nimetoka kumtimua nyumbani kwangu. Nimelishindwa. Siwezi dada. Linafika hapa nusu nitoe roho. Kisa cha kukongoloa kizazi changu saa hizi bado mtoto mdogo mie. Hai.
Hebu usiniambie. Unataka kuniambia na bonge la mshedede.
Shoga yangu usipime. Bonge moja la mdude. Aka mwenzangu mimi nimeshindwa.
Ndio mambo yangu haya shoga yangu.
Mambo yako nengeneka. Likukute jambo. Ngoma hii hapo hiyo.
Umo tu mambo yangu yale jamani.
Vipi tena? Ulikuwa unachungulia hapa?
Amna,
Sema tu, kuwa huru, unataka kuingia chooni?
amna, sema kidogo tu, yani nimependa.
Ah, umeupenda? Nakupatia tu. Unajua hiki ni cha kwetu hiki. Yo, yo nikupe, njoo nikupe. Jua hii siwezi nikalinyima bwana, ni la kwenu. Usiogope, usiogope. Kwa hiyo mtoto kautaka. Mama! Masai, yani bora hata nimekuona leo. Yaani nimeteseka sana ndugu yangu. Yaani nilivyokuwa nimetegemea sivyo nilivyoona au nilivyo sasa hivi. Mimi fikiri ile dawa itanirefusha urefu wa mwili narefusha huku chini.
Wewe na matatizo, ina matatizo. Na inakoelekea mimi naweza kufanya kitu mbaya. Dawa yangu nimekwambia, dawa ile nimeusia watu mpaka Ubelgiji. Yote pale nimeuza. Na hiyo dawa watu wanasifia namba moja. Sawa. Dawa iko vizuri kabisa.
Dawa iko poa kabisa. Eh, ile dawa inarefusha. Wewe unataka kurefusha nini?
Wewe unaona dawa hii? Mimi sikutaka dawa hii.
Wewe unataka dawa gani?
Niwe mrefu, yani hivyo mfupi hivi nirefuke hivi.
Wewe ulisikia wapi kuna dawa ya kurefusha mtu awe mrefu? Hiyo dawa atatoa Mungu peke yake. Eh, kumbe wewe nakuja na ujinga yako nasema urefuke kwamba nataka dawa ya kurefusha urefu, sio kurefuka anali. Mimi namekuhusia dawa vizuri kwa sababu ndugu yako nalimuhusia dawa akaenda akapwa vizuri na akaperform vizuri. So unaona hapo eh? Unaona dawa jinsi inavyofanya kazi. Unaona? Unaona sasa hapo hata kama mama yeyo hailisiki, wewe inapika MSHEDEDE, inapiga MSHEDEDE, mama mtoto inatulia na mama yeyo inasema safi. Unaona? Kwa sasa wewe ikasema hapana, nikupe dawa na mimi nikakupa dawa nzuri, na mimi nikakupa dawa nzuri, dawa ambayo iko poa, dawa ambayo iko freshi. Nikajua wewe nimepatia dawa nzuri, lakini leo inakuja kuniambia mambo gani?
Sawa sasa, sasa hapa Masai saa ishakuwa ngumu. Basi sasa nibadilishie dozi, nipungue mzigo urudi kama kawaida wa zamani.
Lakini sikiliza, wewe kama ina matatizo sawa, dawa hiyo sina, labda kama nataka ibaki kakijiti kama
Ah,
na nisikiliza, nimemaliza.
ah!